Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu uliyetukuka na Mungu uliye pekee sana, ninakushukuru na kukutukuza tena kwa siku nzuri na siku ya baraka, siku ya neema, siku ambayo umeifanya kwa utukufu wako. Baba, hakika ni mwema na hakika ni wa pekee. Wewe ni Alfa na Omega, na wewe ni mwanzo hata mwisho. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na heshima Master, pokea sifa na uweza, zina kustahiliwe milele, zina wewe milele Babangu wa mbinguni. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufananishwa naye. Wewe ni Mungu uwezaye, wewe ni Mungu utendaye, tena wewe ni Mungu unayejibu na ni Mungu unayefanya. Tunakushukuru sana, tunakutukuza sana Baba, tunakuinua sana Baba. Hatuna mwingine na hatutakuwa na mwingine ila ni wewe. Tunakushukuru kwa neno la usiku wa leo na jioni ya leo. Tunakushukuru kwa mkono kwenye nguvu. Roho Mtakatifu akatufunulie neno, Roho Mtakatifu akatufundishe, na Roho Mtakatifu akatuelekeze Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti al hai. Baba, tunaomba kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ni mwema na ambaye ni wa pekee na ambaye ni wa ajabu sana. Ametupa neema kwa ajili ya kujifunza neno lake, tuzidi kumfahamu na kumjua. Kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, kushiriki pamoja na sisi, karibu sana. Hii ni huduma ya Neno na Maombi Kwanza Online Radio. Tuko hapa, tulikuwa kwenye groups, lakini sasa tumehama kidogo, tumeimprove kidogo. Sasa tunarusha clip zetu pale YouTube, alafu unachukua linki unaenda pale unajifunza. Ukiwa hapo hapo ulipo, tunaomba pamoja na Mungu anakutendea. Kwa wale ambao tumekuwa nao kwa miaka yote, na hata juzi tumeona shuhuda za watu, mama ambaye amekaa miaka 7 juzi Mungu amempa mtoto, lakini baba ambaye alikuwa ameteseka na kansa ya koo Mungu amemponya. Familia ambayo ilikuwa na magonjwa ya mara kwa mara Mungu ameiponya. Hakika Mungu anatenda, na sifa na utukufu ni kwake daima milele na milele. Kwa hiyo ambaye ni mara ya kwanza kushiriki na sisi, karibu sana, karibu sana. Anaongea na wewe ni mtumishi wa Mungu Pastor Ndewa. Tunakukaribisha kwenye huduma hii. Tupo kanisa letu liko Dar es Salaam Madale, karibu sana. Lakini pia tunafika mikoani, tunakuwa na huduma ya online ya mtu mmoja mmoja, kila mkoa kadri Mungu anavyotujalia. Wow, tunaendelea. Tulijifunza somo letu ambalo tulikamilisha jana, tukiangalia nifungeje ili maombi yangu yawe na majibu. Ni kwa nini tuko kwenye pre-season, tuko kwenye maandalizi tukijiandaa na kongamano letu la kufunga na kuomba ambalo linaanza tarehe 2 mwezi wa 5. Tarehe 2 mwezi wa 5 tutaanza mfungo wetu wa masaa 12 kwa siku 31, ambao tutakuwa tunakutana hekaluni Glorious Church kila siku saa 10 jioni. Lakini ambao uko mbali utakuwa unafunga na sisi na unafungua jioni, na mtakuwa tunaendelea kujifunza kama hivi. Leo nataka niendelee kukuandaa kwa ajili ya ule mfungo ili tujue ni kwa nini tunaenda kufunga na tufanye nini ili maombi yetu yawe na majibu. Tutaanza kujifunza kwamba niombeje ili nipate ushindi kwenye maombi yangu. Sasa ningekwambia hivi, tunaenda kuombaje mwezi wa 5 ili mfungo wetu uwe na majibu. Unaweza ukaandika kabisa kama unaandika kwamba niombeje ili mfungo wangu wa Mei uwe na majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuombi tu kwa sababu Mungu amesema au unataka kuomba au una shida. Hapana. Hatuombi tu ili kutimiza sheria au kanuni. Hapana. Hatuombi tu kwa sababu tunaumwa au tunajaribu. Hapana. Kuna namna unapaswa kuomba ili Mungu, kuna namna unapaswa kuomba ili Mungu aweze kuyajibu maombi yako. Kuna namna unapaswa kuomba ili maombi yako yawe na majibu au yawe na matokeo. Mpendwa, hakuna kitu kibaya kama utakuwa unafanya vitu na havina matokeo. Inakatisha tamaa, itakukatisha tamaa. So kuna namna tunapaswa tufanye ili maombi yetu yawe na matokeo. I mean, ili maombi yetu yawe na ushindi, kuna namna tunapaswa kuomba. Hatupaswi kuomba tu kwa sababu dini imesema tuombe, au mchungaji amesema tuombe, au tu kwa sababu Biblia imesema tuombe basi tuombe, au kwa sababu napitia kwa changamoto fulani basi niombe, niombe. Hapana. Watu tumekuwa waombaji lakini kama wakimbiza mwenge.
Tumekuwa na maombi ambayo hayana majibu. Tumekuwa na maombi tunaomba miaka na miaka na hakuna breakthrough, hakuna upenyo. Yaani hatuna ushindi kwenye yale maombi. Kutokuwa na ushindi kwenye maombi ni kuomba maombi ambayo hayana majibu, hayana upenyo, hayana breakthrough yoyote. Hayo ni maombi ambayo hayana majibu. So, ili maombi yangu yawe na ushindi, ili niombe maombi yangu yawe na ushindi, ninapaswa nijifunze kuomba. Ninapaswa nijipange kuomba. Nilishawahi fundisha siku moja kwamba maombi unaanza kujifunza kuomba pale unapoanza kuomba. Unaanza kujifunza kuomba pale unapoanza kuomba. Lakini kuna kanuni sasa, ili katika kujifunza kwako maombi yako yakawe na upenyo. Luka 11:1. Luka 11:11. Luka 11 mstari wa kwanza. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Tufundishe kanuni, tufundishe tuombeje ili maombi yawe na ushindi. Jamani, kuomba ni jambo jingine na kupata majibu kwenye maombi ni jambo jingine. Maombi bila mipango ni sawa sana kucheza bila kujua unachokicheza. Maombi bila mipango ni sawa na kucheza bila kujua unachokicheza. Katika vitu ambavyo nitakutahadharisha au nitakwambia jioni leo ni kwamba jihadhari sana na linda sana na kwepa sana kuomba kwa kukurupuka. Na hii ndio inatukosti. Tunaomba kwa kukurupuka. Ukitaka kujua kama maombi unaomba ni sahihi au unaomba kwa usahihi, angalia matokeo ya maombi yako. Ukitaka kujua maombi unayoomba unaomba kwa usahihi, angalia majibu, angalia upenyo, angalia ushindi, angalia matokeo ya maombi yako. Bwana asifiwe sana. Kama unaomba kwa usahihi, maombi yako lazima yawe na neema. Kama unaomba kwa usahihi, maombi yako lazima yawe na neema. Waebrania 4:16. Waebrania 4:16. Tusome pale Waebrania. Kama unaomba kwa usahihi, maombi yako lazima, lazima kabisa, lazima kabisa yawe na neema. Waebrania 4:16. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa any prayer, maombi unayofunga, maombi unayoomba, ukitaka kujua kama maombi yako unaomba kwa usahihi, unaomba kufuata kanuni za kimungu, kanuni za kimaombi, angalia neema. Kwa sababu amesema hivi, hakuna atakayemkaribia asipate neema. Bwana asifiwe sana. Hakuna atakayemkaribia asipate neema. Ni sasa kusema hivi, hakuna atakayeomba atoke mikono mitupu. No, no. Kila uombapo, kila unapofunga na kuomba, mpendwa, kuna neema lazima Mungu anakupa utoto kaburi. Mei tunafunga 31 days, siku 31. Ninakwambia from beginning, kuanzia siku ya kwanza ya kuomba, ya kufunga tarehe 2, I tell you the truth, hautotoka mtupu. Kuna neema Mungu anaachilia kwa muombaji anaomba kufuata kanuni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ukiomba sahihi ni lazima upate ushindi dhidi ya adui zako. Ukiomba maombi yako kwa usahihi ni lazima upate ushindi dhidi ya adui zako. Zaburi 59, 56:9. Zaburi 50 na Zaburi 56, Zaburi 56:9. Zaburi 56:9. Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu. Naomba niripiti. Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu.
Niitapo maana yake niitapo, niombapo, adui atarudi nyuma. Kwa hiyo kila uombapo, kila unapoomba lazima adui yako arudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Ukiomba sahihi lazima upate ushindi dhidi ya adui zako, na adui zako watarudi nyuma. Naweza nikasema hivi, maombi yote yanayoombwa kwa usahihi huwa yanawarudisha nyuma maadui zetu. Maombi yote yanayoombwa kwa usahihi huwa yanarudisha nyuma adui zetu. Bwana asifiwe sana. Zaburi 9:3. Naomba tuende Zaburi 9:3. Bwana asifiwe sana. Zaburi 9:3. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu adui zangu hurudi nyuma, hujikwaa na kuangamia mbele zako. Kwa maana umenifanyia hukumu na haki, umeketi kitini pa enzi ukihukumu kwa haki. Nini kitafanya maadui zako warudi nyuma waumie? Prayer, unaomba kwa usahihi. Prayer, unaomba kwa usahihi. Lazima Mungu kila uombapo kwa usahihi awarudishe maadui zako nyuma. Jipange, jiandae kwa ajili ya mfungo wa mwezi wa 5. Ni mwezi wa kwenda kuwarudisha maadui zako nyuma. In Jesus name. Tunaweza tukaangalia maombi ya brother yetu Elia. Maombi ya Elia yalikuwa ni maombi yenye matokeo, maombi yenye majibu tena papo kwa papo. Kwa sababu gani? Yaliombwa kwa ustadi, yaliombwa kwa kanuni. Elia hakukurupuka, Elia alijipanga. Na ndio maana ngoja nikwambie, ukisoma hichi kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia 30 kwenda mpaka 36, utagundua Elia alipo kwanza kwenye sura ya nyuma kule, Elia aliomba na mvua ikunyesha, na akampelekea Ahabu taarifa kwamba hautaona mvua brother, ni ukame wa hatari. Sasa Ahabu anamtafuta Elia hampati. Imefika siku Ahabu akamwambia Obadia, mtu wa Mungu, hebu tugawane nchi, wewe pita hivi tupite hivi, tuangalie sehemu ambayo kuna majani, mifugo yetu isinakufa yote. Bahati nzuri au kwa neema, Ahabu amekata kona, anakutana na Elia. Anamwambia, mzee, umetafuta kupita kawaida. Akamwambia akamwambia, Ahabu, nipo mjini. Mwambie nipo mtaa. Obadia akamwambia, hapana, mimi siwezi kwenda kwa sababu mzee umesakwa na watu wakaapa kwa miungu kwamba haupo. Leo nikienda kusema upo, unaniweka kwenye mazingira gani? Akamwambia, mtumishi wa Mungu amesema nenda akaseme nipo. Kwa kukatisha hapo kidogo, nataka nikupeleke pale, nataka kupeleka kwa ajili ya muda. Ahabu anapata taarifa Obadia nani, Elia yupo. Elia anaenda anakutana na manabii wa Baali. Nataka nikuonyeshe namna Elia ambapo hakukurupuka kwenye maombi. Inawezekana kweli Mungu amekwambia nenda kaombe, lakini Mungu kuambia swala la kwenda kuomba ni la kwako, lakini swala la maandalizi ni la kwako. Maombi ambayo hayana maandalizi hayana ushindi. Maombi ambayo hujajiandaa hayana ushindi. Maombi ya kukurupuka utaishia kulia na kuona kama Mungu akupenda, kuona kama hujaokoka na kuona hata kama watumishi sio wa kweli. Why unakurupuka? Elia akaenda akakuta manabii wa Baali wako pale wamejipanga. Akamwambia, niambieni kitu. Hebu ninaomba tufanye zoezi moja. Tutoe sadaka, tuombe. Kila mtu amuite Mungu wake alafu tuone. Hivi unahisi kwa nini Elia hakuwa wa kwanza? Elia angeweza kusema nianze mimi, kwa sababu Elia alikuwa na assurance, alikuwa na hakika Mungu wake yu hai na atafanya jambo. Lakini Elia alikuwa hajajipanga. Akawaambia nyewe wajinga anzeni. Nao wakaingia tu. Unajua ni kwa nini? Wakati wanaendelea kuita Mungu wao, Elia anaendelea kujipanga. Elia anaendelea kuandaa. Elia anaendelea kuandaa neno la kusimamia. Elia anaendelea kumsikiliza Mungu. Elia anaendelea kuandaa sadaka yake. Elia anaendelea kuinenea sadaka yake. Elia anaendelea kujipanga. Unajua, manabii wa Baali wakakurupuka. Biblia inasema wakaicharaza charaza. Alafu Elia akawa na wadhi yake, labda Mungu wenu amepata mgeni.
Labda Mungu wenu yuko bedroom na mke wake. Labda Mungu wenu yuko safarini, labda yuko kwenye toyo. Labda Mungu wenu ameenda sokoni, yupo eti Kariakoo ananunua vitu, au yuko Mombasa, yuko anatafuta mitumba. Elia anawadhihaki. You know what? Elia anajua kanuni za maombi ya ushindi. Lazima ujiandae, lazima ujipange. Oh my God. Mungu akakupe maombi yenye ushindi katika jina la Yesu. Sasa tuone imefika zamu ya Elia brother. Namna hawa manabii wa Baali walivyoenda mbele za Mungu wao ni tofauti na Elia alivyoenda mbele za Mungu wake. Soma hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18. Utanielewa ninachokisema, mwana wa Mungu. Namna Elia alivyoenda mbele za Mungu wake na namna Mabaali walivyoenda ni vitu viwili tofauti. Maombi yenye ushindi, hata namna ya unavyorepresent, unavyoenda mbele za Mungu ni tofauti na maombi ambayo yana ushindi. Maombi yenye ushindi ni maombi ambayo yako prepared. Mtu anajua namna ya kwenda mbele za Mungu wake. But problem tulionayo, tunakurupuka. Utaangalia, mimi nataka niende Wafalme wa Kwanza 18 na 36. Oh my God. Sasa ili tupate hebu ngoja nikurudishe pale. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Tuende wao waliendaje mbele za Mungu? Unaona bwana? Tusome Wafalme wa Kwanza 18:26, tuanzie pale. Wakatoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri. Walikuwa wanasemaje? Wakisema, Baali tusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu, nao wakaruka ruka juu ya madhabahu walioifanya. Haya ni maombi ambayo hayana ushindi. Haya ni maombi ambayo hayana upenyo kabisa. Hakuna. Mungu wao yuko bedroom na mke wake. Mungu wao yuko sitting room na watoto wake. Mungu wao yuko anakula. Tuangalie maombi yaliyokuwa na ushindi, my God. Tuangalie maombi yaliyokuwa na upenyo, my God. 18:36. Pashekete baladish. Ikawa Elia, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elia nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli. Oh my God. Unaona maombi yenye ufahamu? Unaona maombi yenye maandalizi? Unaona maombi yenye upenyo? Unaona maombi yenye ushindi alivyo? Angalia muombaji anaombaje. Oh my God. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elia nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Nenda kakompee, utaelewa kile ninachokisema. Nikufungue tu haraka haraka namna ya kuanza maombi yenye upenyo. Ukiomba kwa usahihi, Mungu atashuka. Ukiomba kwa usahihi, maombi yako yatakuwa na upenyo. Ukiomba kwa usahihi, Mungu ataponya uchumi wako. Mungu ataponya afya yako. Mungu ataponya biashara yako. Mungu ataponya ufahamu wako. Elia anaanza kwa kusema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, ijulikane ya kuwa wewe ndio Mungu upo katika Israeli, ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo yote kwa neno lako. Atakayeonekana ni Mungu. Kwenye maombi yako nani anaonekana? Ni wewe au ni Mungu? Hiyo ni shida namba moja naweza kueleza. Hiyo nakuchomekea tu. Lakini shida ya kwanza kwenye maombi yetu ni nani anaonekana kwenye maombi yako? Ni Mungu au ni wewe? Elia alitanguliza Mungu ajulikane kwanza. Bwana asifiwe sana. Tamani kwenye maombi yako Mungu aonekane. Tamani kwenye maombi yako Mungu ajione yeye na usionekane wewe. Ukitaka Mungu aonekane kwenye maombi yako, nikusaidie tu, kwa sio point yangu hapo, sio mahali pake, lakini kupe tu kwa faida. Katika maombi yako ukitaka Mungu aonekane na maombi yako yawe na ushindi, yawe na majibu, tamani Mungu aonekane kwenye maombi yako. Na namna ya Mungu kuonekana kwenye maombi yako ni wewe kujishusha, ni wewe kunyenyekea, ni wewe kushuka na Mungu apande. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Omba kwa usahihi ili maombi yako yapate majibu. Yakobo 5:15. Yakobo 5:15. Yakobo 5:15. Yakobo 5:15. Na kule kuomba kwa imani utamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Kule kuomba kwa imani, anamaanisha nini kuomba kwa imani? Kuomba kwa usahihi. Kumbuka amesema pasipo imani hatumpendezi Mungu. Kwa hiyo kuomba bila imani ni kuomba kusikokuwa na usahihi. Karaboshekedima. Kuomba kwa imani ni kumpendeza Mungu, ni kuomba kwa usahihi, na ndiko kutafanya maombi yako yawe na upenyo. Nikwambie kitu, maombi ya Eliya yaliwekwa viungo. Weka maombi yako viungo, unga maombi yako, yafanye yawe rojo maombi yako, tia viungo kwenye maombi yako, fanya maombi yako yanukie. My God, fanya maombi yako yanukie, fanya maombi yako yakange, tia viungo kwenye maombi yako. Unaniambia nawekaje maombi viungo kwenye maombi? Weka maombi viungo, tia viungo kwenye maombi. Unajua kutia viungo kwenye maombi? Nenda mwanzie Mungu mbali na lipambio. Anza na pambio moja ya sifa, na sio tu pambio kwamba eti unaimba pambio njoo nichukue, njoo ni sio maombi ya kumpa sifa hicho sio kiungo, hiyo sio sifa ya kumfanya Mungu ashuke. Huo ni ujinga. Mchinjie Mungu kondoo, ng'ombe aliyenona. Na maanisha mtafutie lipambio la kumfanya anyanyuke kwenye kiti chake. Hicho ndio kiungo kwenye maombi. Mtafutie liwimbo la kuabudu la ajabu, linoneshe lipambio la kuabudu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, Bwana Yesu asifiwe. Mchinjie Mungu, mtengeneze, tengeneze maombi yako, tia viungo hiyo pilau hiyo, tia viungo, tia kila aina kiungo, mwanzie Mungu mbali. Anza na pambio kali la kusifu, hicho ndio kiungo. Piga pambio kali la kuabudu, hicho ni kiungo. Sijui tutakiita nyasi, tutakiita karuta, utajua wewe. Lakini acha kwenda kwa mbele za Mungu kama unaenda kwa mjomba wako. Acha kwenda mbele za Mungu kama unaongea na mwalimu wako wa chekechea, ujue. Nenda kwa mbele za Mungu kwa heshima. Nenda mbele za Mungu na viungo. Haleluya. Mungu akubariki. Tutaendelea tena kesho. Ninakuandaa na mfungo wetu wa tarehe 2 mwezi wa 5. Kumbuka tarehe 26 na tarehe 27 tuna kongamano la vijana. Lakini kumbuka tarehe 26 usiku mkesha tuna maombi ya familia. Karibu sana uliye karibu na Glorious Church, uliye karibu na Dar es Salaam. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Baba mwenye nguvu na mwenye uweza, Mungu mwenye enzi yote, Mungu uliyetukuka, Mungu uliye mwaminifu sana, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana. Ninasema asante kwa ajili wewe ni mwema na wewe ni mkuu. Tunahitaji neema ya maombi na kuomba kwa ajili ya mwezi wa 5. Tunahitaji neema ya maombi na kuomba kwa ajili ya mwezi wa 5 na maisha yetu yote kwa ujumla. Tunahitaji neema ya ajabu sana, Mungu wa rehema. Tunahitaji kukujua na kukufahamu. Tunahitaji kufahamu kuomba, Mungu wa rehema. Tunahitaji tuombe kukupendezesha wewe na sio kuwapendezesha wanadamu. E Bwana, tuminele neema maombi na kuomba. Sasa ni Zekaria 12:10 Baba. Sasa ni Ibrania 12:4 Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, natangaza neema maombi na kuomba jetu. Natangaza neema maombi na kuomba jetu katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, asante kwa sababu unaweza. Baba, asante kwa sababu unajibu na unatenda. Ninamleta msikilizaji mikononi mwako popote anakopitia. Ninaachilia neema ya kuvuka, ninaachilia neema ya wepesi, naachilia neema ya wepesi katika damu ya Yesu Kristo. Naondoa huo mlima mbele yake, naondoa huo mlima ugonjwa, huo mlima madeni, huo mlima laana, huo mlima mikosi, na uondoa kwa damu ya Yesu Kristo, na uondoa kwa jina la Yesu. Kila pito analopitia Baba ukamvushe, Baba akashinde kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia moto Roho Mtakatifu dhidi ya roho yoyote, dhidi ya nguvu yoyote, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Kamba za uonevu, kamba za mateso zikatike, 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 zikatike kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu. Baba, wewe ni mwema sana, wewe ni wa ajabu sana, wewe ni Alfa na Omega. Katika jina la Yesu Kristo, damu yako inena mema, damu yako inena uhai, inene uhai kwa mtoto wako huyo, inene uhai kwa ajili ya maisha ya watoto wako, inene mwendo kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yao. Baba, asante, ninakushukuru maana ni mwaminifu na ni wa pekee. Wewe ni Alfa na Omega. Dadi, asante kwa wema na fadhili zako, katika jina